Serikali imetangaza rasmi kusitisha maadhimisho ya sherehe za kitaifa za siku ya uhuru za Disemba 9 mwaka huu na kuelekeza kuwa shughuli zote za maadhimisho hayo zifanywe katika kila halmashauri ama mkoa. Maagizo hayo yametolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa niaba ya Rais Dr. John Magufuli aliyeagiza kuwa fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kufanikisha shamra shamra hizo zitumike kujenga hospitali mkoani Dodoma ambayo itaitwa Uhuru Hospitali. John Kasembe ana taarifa zaidi.
Tamko hilo amelitoa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akiongea na viongozi wa mkoa wa Lindi.
Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko ya sherehe hiyo kwa kwamba mwaka huu 2018 sherehe hiyo haitasherekewa kwa kukutana mahali kitaifa. Badala yake mikoa, wilaya watafute shughuli za kufanya kwenye maeneo yao, na zile fedha zote zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe hiyo ya kukutana eneo moja, kuonyeshana gwaride, makomando na michezo mbalimbali ambayo haitakuwepo. Fedha ya jumla shilingi milioni 995,182,500. Fedha hiyo sasa haitatumika kwa sherehe hiyo. Fedha hiyo itatumika kwa kujenga hospitali. Hospitali itakayojengwa mkoani Dodoma.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amesisitiza kuwa shughuli za uhakiki wa zao la korosho linaloendelea kwa wakulima linalenga kuboresha upatikanaji wa huduma katika zao la korosho.
Ziko jitihada zinafanywa na viongozi wa serikali kwenye maeneo yote, wakuu wa wilaya wanaendelea na sako na mkoa wetu wa Lindi pia sako inaendelea kubwa.
Awali, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi ameeleza changamoto zilizopo la zao la korosho kipindi hiki cha uhakiki na malipo yanavyoendelea.
Tunalo tatizo la kubwa litakalo la uhakiki, na hili tumesema tulifanye kwa uangalifu sana, lakini tumekuwa tunawaomba radhi wananchi kwamba linawezekana likaonekana kama linavuta muda kidogo, kwa sababu zoezi la uhakiki ni kimsingi ni muhimu sana, lakini tumekuwa tunajitahidi kuwahabarisha wananchi wetu hizi habari. Tunaendelea nalo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Waziri Mkuu Majaliwa ametumia kikao hicho kutoa sura ya maandalizi ya mkoa wa Lindi kuwa mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.